Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ilikuwa ndio meseji yake ya Hijjatul Widai. Kisha akamwambia, akainua mikono, Allahumma fashhad, Allahumma, ewe Mola, fashhad, nishuhudia, hal ballaghta, nimeweza kutekeleza wajibu wangu mimi kuambia hawa watu. Message ile ndio message ila yaumul qiyama, na mpaka leo watu Waislamu hawajaweza kuitekeleza ile ahdi na mithaq. Mwaka juzi, miaka 4 iliyopita, siku ile ile ya Mina, Saudi yapiga Yaman mabomu, wauawa watoto maspitali, maskuli na nini nini, kwa sababu serikali ya Yaman haisikizani na serikali ya Saudia, wao watoto ambao nini, ambapo kwamba siku kama zile, kwanza siku zozote, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun. Vipi Muislamu atamuua Muislamu mwenzake? Ni mambo ambayo kwamba yapitika, ni mambo ambayo kwamba huo ni mfano mmoja tu, lakini yako mingi. Kuna sisi kwa sisi. Angalia a'radhakum, mimbar ya Mtumi. Kila msikiti kuna mimbar, ile ni mimbar, ni yaitwa mimbar ya Mtumi, yatakaheshimiwe ile mimbar. Lakini watu tukanana wakisengenyana nini, kwa sababu tunasema kwa Kiswahili. Lau kama kwa Kiarabu ungekuwa hakuna mambo hayo. Ufidhuli wa kutiwa Kiswahili, watu watatukanana kwenye mimbar, mtu amwite huyu kafiri, huyu mwingine amwite huyu ni kafiri, huyu amwite mwenzake kafiri, huyu amwita mwivi, huyu amwita, twavundana cheo wasiokuwa Waislamu. Katika jamii ya Kikristo kuna watu wamekhtalifiana kweli kweli, dini mbalimbali, baina Protestant na Catholic. Hao kuna baadhi ya Makristo hawamkubali Pope kabisa, lakini usikia kitukanwa. Sisi tutatukanana mpaka dakika ya mwisho na hakuna chochote, kisha utarudi tena tu, tuko pamoja, twasali pamoja, kibla chetu kimoja, Qurani yetu mmoja, eh? Lakini tutatukanana, tuvuanane nguo, ambapo kwamba nyumba ya wakamoto, kila mtu anshika chake, aloshika friji ndo ataka friji, mwingine ataka kasha, kuna dhahabu, wengine basi balaa mambo madogo madogo watu wateta na kutukanana. Mtume asema inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum, na cheo chenu. Tamtukanaje mtu cheo chake? Hii ndio vitu vya msingi, ndio Mtume akaweka ni message ya kuwapa Waislamu ili Waislamu waitekeleze. Wakitoitekeleza tutakuwa kama Banu Israila, nu'minu bibadhin wa nakfuru bibadh. Watu huja, watu nyumba moja, under the same roof, mumelelewa pamoja, mumezaliwa toka ni kutoke, Akija kuondoka mzazi tu, kijumba kimoja kitafanya watu Allahu Akbar, mbange mbange. Kwa sababu ya nini? Mali tu ya kijumba. Inna dimaakum wa amwalakum alaikum haramun ka hurmati yaumikum hadha. Na hapa wa idha akhadhna mithaqakum la tasfikuna dimaakum, musimwage damu, wala tukhrijuna anfusakum, na musitoe nafsi zenu, min diyarikum. Watu hutolewana kwenye miji, eh? Watu wameketi Saudia, wengine wamejukuu kule, sasa watolewa, wajifita, wako ndani, hawajui watoke vipi. Sasa wengine ni Wakenya, wengine ni Mayaman. Mtu ameketi huko huko Yaman, hakujua, hamjui yote, kwa sababu hana bitaka ya kule, na akishikwa atatolewa, ambao kwamba si haki. Mayahudi wamekwenda juzi na jana Khalij, wamepewa bitaka. Sasa fikirisha Mayahudi wale na Mayahudi waliokwenda Khalij si Mayahudi kama laborers wa kutoka Pakistani na India, ni experts, ni watu wamesoma. Baada ya miaka 50 wale watazaa na watakuja kuwa wao watawala, watatawali, waweza kuwa neno mfalume ni wao. Watu wameketi kule, Wahindi, jamii za Kihindi miaka yote. Wewe uzoketi miaka 100 kule usitambuliwe. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kwenye majumba msitoaneni kwenye majumba. Tena tadhaharuna alaihim bilithmi waludwan, ile kule kutoana kwenyewe msio mwashindana tena kwa nguvu, kusaidiana kwa nguvu, kwa uovu na uadui. Uislamu ni dini ya tasamuh. Baada ya kuwa hamtoani, na pia vile vile musiwe ni thumma aqrartum, kisha mukiri, wa antum tashhaduna, na nyinyi mwashuhudilia. Shahada ni ya kumkiri Mwenyezi Mungu, ni kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi, si kusema mimi ni Muislamu tu. Je, vitendo vyako vya Kiislamu? Thumma antum haulai wallahu wa rasuluhu alam.